Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na wawakilishi wa watendaji wa taasisi zilizo chini ya ofisi yake walipompokea rasmi kuingia ofisini kwake na kuanza kazi mara baada ya kuteuliwa tena na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kushika wadhifa huo katika kipindi chengine cha miaka 5 ijayo. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kuendesha taasisi zake za umma kwa kutumia fedha inazokusanya kupitia vianzio vyake mbalimbali chini ya usimamizi wa watendaji watakaoonyesha uadilifu kwenye usimamizi huo.
Na serikali itatumia kile itachokusanya, itatumia kidogo kwa mishahara, kilichobaki ndio tutatumia kwa shughuli za maendeleo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alielezea kuchukiwa kwake na baadhi ya watendaji wa umma wenye tabia mbaya ya kuwekeana chuki katika utekelezaji wa majukumu yao yanayowakabili kila siku. Balozi Seif amesema tabia hiyo potofu inayolaaniwa hata katika imani na vitabu vya dini, ikiachiwa kuendelea, hatima yake inaweza kuzaa uadui utakaoleta hasara kubwa hapo baadaye. Aliwapongeza na kuwashukuru viongozi pamoja na watendaji wa taasisi zilizo chini ya ofisi yake kwa kazi kubwa aliyoifanya iliyomwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake. Amesema zipo kasoro, changamoto na hata mikwaruzano iliyojitokeza na kupelekea kukoseana baina ya baadhi ya watendaji na viongozi hao, akiwemo na yeye pia ndani ya kipindi kilichopita cha miaka 5. Hivyo njia pekee ya kuzishinda changamoto na kasoro hizo ni kusameheana ili kufuta kasoro hizo.
Nasaha zangu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja kama ndugu, tufanye kazi kama timu moja.
Mapema kaimu katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndugu Ahmad Kasim, kwa niaba ya watendaji wa ofisi hiyo, amempongeza Balozi Seif kwa kuteuliwa tena kushika wadhifa huo.
Ndoto zetu, dua zetu zimemfanya Mheshimiwa Rais akuteue tena, na hiyo pia imetuonesha kuwa imani kubwa Mheshimiwa Rais aliyokuwa nayo, na ndio maana akakufanya akakuteua kutokana na kazi kubwa ulizozifanya tangu alipokuteua mpaka ikamalizika awamu ya mwanzo.
Amesema ahadi waliobeba viongozi na watendaji wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ni kushirikiana naye bega kwa bega kadri ya uwezo wa kiutendaji ili kufanikisha majukumu yao kwa upeo mkubwa zaidi. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.